Tunazidi kuifuatilia kwa kina ni kwamba baada ya kisa cha mauaji cha kusikitisha cha mwanamke kwa jina Starlet Wahu mtaani South B hapa jijini Nairobi, mshukiwa mkuu John Matara ametumbukia mashakani zaidi baada ya mwanamke mwingine mwenye majeraha tele kujitokeza na kudai kwamba alidhulumiwa na kudhalalishwa vivyo hivyo na Matara tarehe 29 mwezi Disemba mwaka jana. Na mlalamishi huyo amejitokeza katika kituo cha polisi cha Industrial Area wakati polisi wanaendelea na uchunguzi wa kifo cha Starlet Wahu. Dan Kauna anasimulia zaidi.
Katika kisa cha kusikitisha, mwili wa Starlet Wahu ulipatikana ndani ya chumba cha kukodisha cha aina ya Airbnb katika mtaa wa South B, Nairobi. Picha za CCTV zinamwonyesha akiingia katika chumba hicho na anayeshukiwa kuwa muuaji wake. Inadaiwa Starlet aliaga dunia baada ya kukatwa ateri ya paja na kuvuja damu kupita kiasi. Sasa huenda mshukiwa mkuu wa mauaji haya John Matara mwenye umri wa miaka 30 akawa ni mhalifu sugu anayewalenga wanawake.
Quiet, the better you are going to
Hii ni baada ya mwanamke mwingine anayeuguza majeraha tele kujitokeza na kudai Matara alijaribu kuyachukua maisha yake Disemba tarehe 29 mwaka jana, vivyo hivyo kwa kumdunga visu ila hakufaulu.
finya kabisa and then akaguara. So me mapaja nini nini, pasi, kisu kisu. I was being subjected to things so that I can give him password. Anakuchoma na, what do you call it, iron, so that ufungue simu password.
Polisi watamzuilia John Matara kwa siku 21 ili kutekeleza uchunguzi wa kubaini nia na sababu za kumuua Wahu. Vifaa vilivyopatikana katika chumba alimofia Starlet vinafanyiwa uchunguzi katika maabara ya serikali ili kumuunganisha mshukiwa na kisa hicho. Dan Kauna, NTV.